Zifahamu aina tatu za wanawake ambao wanakuwa wana ulinzi mkali kwenye familia zao. Je, unadhani ni aina zipi hizo za wanawake ambazo unaweza kushangaa ni kuna ulinzi mkali, yani wako very more protective kwenye familia zao? Kwa kwanza tuna familia ya kwanza. Familia ambayo ina makaka wengi kuliko kiasi cha wadada walio kwenye hiyo familia. Familia ambayo mtoto wa kike akiwa ametokea kwenye familia ambayo ina makaka wengi, familia hiyo mtoto wa kike anakuwa yuko very more protective. Na usiombe mtoto wa kike akawa ni wa mwisho kwenye hiyo familia, kwamba yeye ni wa mwisho kuzaliwa. Yaani makaka watakuwa busy sana na huyo mdogo wao. Hiyo ni ya kwanza. Aina ya pili ya familia ni familia ambayo unakuta baba ni mkali kuliko maelezo. Kwenye familia ambayo ukikuta baba ni mkali, asilimia 90 ya familia unakuta mtoto wa kike, yani au watoto wa kike wa hiyo familia wanakuwa wanalindwa sana. Na ya tatu ni familia ya kitajiri. Mtoto wa kike akiwa amezaliwa kwenye familia ya kitajiri, yani ni familia nzima inakuwa iko busy na mtoto wao wa kike. Yani anakuwa anaangaliwa sana mtoto wa kike akizaliwa kwenye familia ya kitajiri, unakuta mama yuko na yeye, baba yuko na yeye, kwamba asiwatie aibu. Kwa unakuta familia nzima inakuwa na macho pyu na huyo mtoto wa kike. Familia ya nne, naomba nimeshini familia nne ambayo nadhani inafuata baada ya hizo tatu ambazo nadhani labda mimi nimesahau kwamba ni familia ipi, yani naomba umeshini hapo kwenye comments tu ni familia ambayo unadhani nyingine ambayo mtoto kike anakuwa analindwa kwa macho. Ni familia gani? Let's see and share it.